Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tungesema hapa tuimbe mpaka jioni, mpaka jioni, kuna watu wasingechoka hapa. Yaani step na step za kuruka za sarakasi zingepigwa hapa. Lakini tukisema hapa jamani, tusimame tu hata nusu saa tuombe kwa ajili ya huduma hizi ambazo Mungu ametupa. Watu wanakimbia, wanaanza kupiga. Mimi nashangaa sana. Haiwezekani ukasimama kumtumikia Mungu kwenye engo yoyote ile usio mwombaji. Unamtumikia Mungu gani ambaye hauwasiliani naye? Unamtumikia Mungu gani ambaye hauzungumzi naye? Unamuhubilisha Mungu ambaye hauna muda wa kuzungumza naye? Hizo habari za kuhubiri unazipata wapi? Unamwimbiaje Mungu ambaye hauna muda wa kuzungumza naye? Unakuwaje mtumishi? Unakuwaje mzee wa kanisa? Unakuwaje mwenyekiti wa idara? Unakuwaje kwenye kanisa ambalo ni chombo cha kiroho, alafu hauna muda wa kuwasiliana na Mungu mwenye taasisi hiyo? Haiwezekani, haiwezekani. Na huu ndio nao huita mimi ni upagani wa kistaarabu. Ni watu waliostaarabika katika upagani, lakini ndani ya mioyo ya wao upagani umejaa, ila kwenye vinywa ni ustaarabu. Mpendwa, mpendwa, ndugu yetu mpendwa, lakini kule ndani ni upagani. Pamoja na kwamba maombi ni ya lazima, nilikwambia jana, maombi ndiyo yanayomtengeneza mtu wa ibada. Zingekuwa ibada zinamfanya mtu kuwa mtu wa maombi, watu wengi wangekuwa wana maombi. Kuna watu ambao wamezaliwa makanisani, lakini ukiwaambia leo habari ya kuomba ni kipengele kingine, ni jambo gumu kwao kwa kila kitu. Yani wanataka apatikane mwingine wa kuomba kama Mungu aishivyo. Yani hapa najua tukiwapa watu maiki tu hapa waombee chakula cha jioni kitete, wengine mpaka tumbo la kuhara linawakamata. Hiyo kwanza mimi amenionaje? Ananipaje mimi kuombea chakula tena kwenye maiki? Afadhali ingekuwa kimya kimya hivi, mnamsikia tu mtu amesema amen. Ameombaje hamjui. Na nyinyi kwa imani inabidi tu mle kwa sababu ameomba. Mimi narudia kuomba kwa sababu sijajua kama ameomba, nimesikia tu amen. Kwa nini wengi hawapendi kwenye vitu ambavyo makanisani havipendwi? Ni pamoja na maombi, pamoja na maombi. Sasa maombi ni ya lazima, ni ya lazima mno sana, sio kidogo. Kuna maandiko ambayo jana tuliyagusa yanayotuonyesha ulazima wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa kwa sababu muda wetu nakimbia, natamani nizungumze kitu hiki. Jambo la kwanza, kwa nini maombi ni lazima? Jambo la kwanza, maombi ni ya lazima kwa sababu maombi ndiyo yanayotupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale wanaoandika, andika hiyo. Maombi ni ya lazima kwa sababu maombi ndiyo yanayoleta ushindi. Maombi ni ya lazima kwa sababu maombi ndiyo yanayoleta ushindi. Ni lazima tuombe kwa sababu maombi ndiyo yanayotupa kushinda. Ni lazima tuombe kwa sababu maombi ndiyo yanayoleta ushindi. Katika jambo hili natamani nizungumze vizuri kwamba maisha ya mwanadamu yametawaliwa na vikwazo. Yaani maisha ya mwanadamu, kila eneo la maisha ya mwanadamu limetawaliwa na vikwazo. Ukienda kwenye ndoa kuna vikwazo kwenye ndoa. Ukienda kwenye biashara kuna vikwazo kwenye biashara. Ukienda kwenye huduma kuna vikwazo kwenye huduma. Ukienda kwenye kilimo kuna vikwazo kwenye kilimo. Kila eneo la mwanadamu limetawaliwa na upinzani au vikwazo. Na hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu ya uwepo wa adui anayeitwa Ibilisi Shetani.
Wake tu. Kwenye kila eneo atakupinga, kwenye kila eneo atakukatalia, kwenye kila eneo atakuzuia. Kwa hiyo hauwezi ukawa mshindi kwa namna ya kawaida, wala haiwezekani ukainuka mshindi kwa namna ya kawaida tu, kwamba wewe ni mtu wa kulala na kuamka, ni mtu wa kuingia kanisani na kutoka, alafu ukainuka kama mshindi. Ninakukatalia, haiwezekani. Lakini kinacholeta ushindi kwenye maisha ya mtu ni bidii yake katika maombi. Sasa natamani niguse vitu vichache tunapozungumza juu ya picha hii ya ushindi. Kwa mfano wa kwanza, kwa mfano, maombi yanaleta ushindi dhidi ya watesi. Maombi yanaleta ushindi dhidi ya watesi. Huu mfano natamani nitumie vitabu viwili kuzungumzia huu mfano. Nitumie kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 17. Tuanze na mstari wa 8 mpaka wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 17. Tuanze na mstari ule wa 8 mpaka ule wa 16. Mtesi maana yake nini? Nilizungumza hili. Mtesi ni mtu yoyote yule ambaye anakukosesha raha kwenye maisha ya kwako. Niliweke sawa tena. Neno mtesi kwa lugha nyepesi, mtesaji ni mtu yoyote yule ambaye anatesa, anakutesa wewe, anakukosesha raha wewe, huyo ni mtesi. Lakini linaweza likawa ni jambo lolote lile, wewe ukose raha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliweke vizuri hili. Mtesi ni mtu yoyote ambaye anakukosesha raha wewe, anakufanya usiishi kwa furaha. Huyo ni mtesi. Uko kwenye ndoa, lakini kuna mtu yuko hapo katikati anakufanya wewe usifurahie ndoa yako. Uko kwenye kazi, kuna mtu yuko hapo, inawezekana yuko kazini, lakini inawezekana hayupo kwenye hiyo ofisi, lakini anakufanya usifurahie hiyo kazi ya kwako. Huyo ni mtesi. Uko kwenye biashara, kuna mtu anafanya usifurahie biashara ya kwako. Huyo ni mtesi. Linaweza likawa ni jambo, yani liko jambo ambalo linakukosesha raha, linakutesa, linakunyima kufurahi. Wakati mwingine mtesi wako anaweza akawa ni deni. Yaani uko tu vizuri, lakini ukishakumbuka tu kwamba madeni yanayokusonga hauna raha, ni mtesi, kwa sababu nayo ni roho kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza likawa ni jambo tu fulani ambalo linakunyima raha wewe, lakini ni mtesi wa maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unajua au haujui, kwenye maisha yako wapo watesi wa maisha. Unataka au hautaki, kwenye maisha ya kwako wapo watesi wa maisha. Yaani unaweza ukajiona tu wewe ni wa kawaida, hauna jambo lolote lile ambalo unalihesabu kwamba ni la maana, lakini kumbe kuna mtu ambaye anatamani hata mavazi ulionayo usiwe nayo, anakusagia meno, anatamani uharibikiwe, hata kale kafuraha kidogo liko nako anatamani kakosekane. Kwa nini? Kazi ya mtesi ni kuondoa furaha. Kazi ya mtesi ni kuondoa amani. Kazi ya mtesi ni kuondoa utulivu. Na maisha ya watu wengi yana watesi. Bahati mbaya ni hii, Watesi wengi hawaonekani kwa macho ya damu na nyama. Kuna watu ambao wewe unafikiria ni rafiki zako, lakini kumbe sio rafiki zako. Kuna watu ambao unafikiria wewe ni ndugu zako, lakini kumbe sio ndugu zako. Ukitaka kujua kwamba hao unaowasema kwamba ni ndugu zako sio ndugu zako, pata shida uone, kwama uone, haribikiwa uone. Watageuka kuwa manabii. Anasema nilikuwa namuona tu, unajua alivyokuwa anatembea, kwanza binti mwenyewe anavyotembea. Mimi nikasema huu mwendo huu sijui kama tutafika. Lakini kabla hajampata ya kumpata, wanasema hii rafiki yangu, shoga yangu, unatembea vizuri, unaenda kwa mwendo wa kulinga. Yamempata ya kumpata, wanasema hata mwendo wake mimi nilikuwa siuelewi. Unatembeaje namna hiyo? Kabla hajampata ni rafiki. Watesi wa maisha wengi wamejificha, hawaonekani kwa macho ya damu na nyama. Wale wale ambao wao wanafikiria ni rafiki zako, hao hao ndio watesi wako. Wale wale wanaokuambia kwa kweli wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, hao hao wanatamani uharibikiwe. Wanatamani tu hata umwagiwe tindikali sura yako iharibike. Wanatamani ugombane na mume wako uondoke. Hao hao watesi wa maisha wapo. Wanaotamani uharibikiwe biashara wapo wengi. Wanaotamani ndoa yako ife wapo wengi. Utawashindaje? Lazima uombe, lazima uombe, kwa sababu maombi yanawafichua wale waliojificha wawe dhahiri kwako.
Amen.
Wanajifanya rafiki zako, wewe ingia tu kwenye maombi.
Yeah.
Maombi yatakutenganisha na hao watu, maombi yatawaondoa hao watu. Walikuwa wanakupigia simu, wataacha kukupigia simu. Walikuwa wanakujulia hali, wataacha kukujulia hali. Watakuwa na sababu 100, watakwambia tuko busy, lakini busy for nothing. Watakwambia kwamba hali ya hewa ngumu, lakini kumbe hakuna. Maombi yanawasukuma mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Naomba usome, soma, soma ili tukimbie.
Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 8.
Ndio,
Wakati huo Waamaleki wakatokea,
ndio,
wakapigana na Israeli huko Refidimu.
ndio,
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
ndio, ndio, ndio,
Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
ndio,
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
ndio, ndio,
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
ndio,
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
ndio,
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
ndio, ndio
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
ya kizazi. Vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tusalimiane hewani tena namna hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, twende vizuri. Biblia imeeleza wazi, imeeleza wazi. Natamani ufuatane na mimi kwenye kisa hiki. Tunaelewa kwamba Israeli alikuwa anatakiwa kwenda kwenye nchi ya ahadi inayoitwa Kanani. Hilo linaeleweka na kila mmoja anaelewa kwamba na sisi kwenye maisha yetu haya ya damu na nyama, kila mmoja ana Kanani yake ambayo anatakiwa kuiendea na kuifikia. Sasa Biblia inasema wakati Israeli wanaelekea nchi ya Kanani, hapa katikati palikuwa na adui Mtesi ambaye hatamani Israeli afike kwenye nchi ya ahadi inayoitwa Kanani. Mtesi huyu alikuwa na jina linaitwa Waamaleki. Waamaleki. Huyu mtesi alikuwa na nguvu sana, alikuwa mtaalamu wa vita, alikuwa mzoefu wa vita, kiasi kwamba kupigana huku vita ilimlazimu Musa abadilishe mbinu za kivita. Nazungumza na mtu ambaye ana elimu, ana elimu. Kuwa na elimu sio sababu ya kuwa na maisha mazuri, ninakukatalia. Nazungumza na mtu ambaye kwa kweli ana sura nzuri, ameumbika. Kuwa na sura nzuri sio kuwa na maisha. Kuwa na sura nzuri sio kuwa na mji wa kwako. Kuwa na sura nzuri sio sababu ya kufanikiwa kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu Joshua alikuwa ni mtu hodari wa vita, lakini mbinu za kivita za Israeli zisingeweza kufua dafu mbele ya Amaleki, zisingeweza kufua dafu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, wakati vita vinaendelea, huyu Musa alikuwa mlimani anaomba. Maombi yakistopishwa kule mlimani, Joshua pamoja na kwamba ana jeshi zuri, Joshua anaanza kuangamia, jeshi la Israeli linaanza kupigwa, watu wanaanza kufa. Nini kimekosekana? Maombi. Kuwa na akili ya biashara sio sababu ya kutusua kwenye biashara. Kuna watu wana akili za biashara lakini hawana biashara mpaka leo. Akikucholea leta pia biashara, anakwambia biashara inatakiwa kufanywa hivi, 1, 2, 3. Ikishafika hapa inatakiwa izae matawi, uzae matawi mawili, uwe na miradi miwili kwa ajili ya kusaidizana. Ukiumba huu unasaidia huu, ukitembea na hii miwili inatakiwa iwe mitatu. Ana akili ya biashara kuliko hata mchwa, lakini hana hata flame moja ya biashara. Kwa hiyo kuwa na akili ya biashara peke yake haimfanyi mtu awe na biashara. Nazungumza na wewe ambaye unajigamba ndani yako, mimi ni mfanyabiashara mzoefu. Oh, biashara yako bila maombi ni zero kabisa kabisa, ni zero. Kwa nini? Kwa sababu Joshua pamoja na uzoefu wake, Joshua pamoja na uamili jeshi wake, lakini bado haukumsaidia kwenye kiwanja cha vita. Ili lazimu mtu awepo kule aendelee kuomba. Kwa hiyo kilichokuwa kinaleta ushindi na kilicholeta ushindi kwenye jeshi la Israeli ni yale maombi ambayo yalikuwa yanaombwa na Musa kule mlimani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nizungumze jambo fulani hapa. Unahitaji kuwashinda adui zako, ingia kwenye maombi.
Amen.
Unahitaji kuwashinda watesi wako, ingia kwenye maombi. Wewe omba tu. Wakati unaomba kwa ajili ya ndoa yako, watesi wa ndoa wanaanguka, watesi wa ndoa wanaangamia. Kwa nini? Neno linasema ya kwamba neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Wakati wao unaomba, unaliapply lile neno la Mungu likae kwenye mkao wa vita, linageuka kuwa upanga, linageuka kuwa moto, linageuka kuwa nyundo.
Amen.
Wewe unaombea ndoa, adui zako kule wanakipata cha moto.
Amen.
Wale mnaodanganyikaga kwamba mahaba yanatunza ndoa, kuna watu wana mahaba ya grade A, ndoa zao zimeshakufa. Kuna watu wana mahaba ya grade A lakini ndoa zao zimeshakufanya nini?
Nimekufa.
Zimeshakufa. Mahaba bila maombi ni makelele. Ni makelele. Niliwahi huwa nafuatilia kidogo mitandao. Hii nilisema mahali fulani. Niliwahi kuangalia kisa kimoja. Baba mmoja anatoka kazini, anarudi nyumbani, anamwangalia mke wake. Ni mke wake, lakini akimwangalia hivi sasa kwa sura, kwa sababu hao walikuwa wanacheza ni kama comedy, lakini ni uhalisia fulani. Anamwangalia mke wake, haioni sura yake, anaona picha ya mbwa hapa mbele. Yaani akimwangalia hivi mke wake anaona mbwa kabisa hivi. Yaani mke wake anamkaribisha huyu jamaa, akimwangalia hivi, yaani anaona ni mbwa, kambwa kanambwekea wa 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 wa. Yaani akimtazama hivi anaona ni picha ya mbwa. Sasa ingekuwa mahaba yanaweza kutunza ndoa, ndoa zisingekuwa zinakufa. Watu wana mahaba, rafiki yangu, mtu asikwambie. Lakini ndoa zinapata shida. Sio kwamba sio ya muhimu, ni ya muhimu.
Lakini pasipo maombi hauwezi ukawashinda watesi na adui wa ndoa yako.
Amen.
Lazima uombe, lazima uombe. Ni kweli kwamba una biashara, unazingatia kanuni za biashara, lakini biashara yako haiwezi ikasurvive vizuri kama hakuna maombi. Maandiko anasema ya kwamba Musa alipoinua mkono wake mbele za Bwana kuomba, Joshua akashinda kwenye vita. Joshua akawashinda Amaleki. Wakati Musa ameshusha mkono wake, Amaleki wakawashinda Israeli. Kuna namna ambavyo ukijikagua vizuri, ukitembea kwenye maombi, unaona vitu vinaenda vinaenda vinaenda, lakini ukiacha maombi unashangaa mambo yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika. Na mimi jioni ya leo nakwambia ya kwamba ili washinde adui zako na watesi wa maisha yako ni lazima uombe.
Amen. Amina.
Mwambie jirani yako, lazima uombe. Mwambie tena, lazima uombe. Ninapozungumza na watumishi vijana, nawaambiaga hakuna njia ya mkato, iwe kwenye huduma, iwe kwenye utumishi. Kuna watesi wa huduma ambao wapo kabisa. Wengine ni wale ambao ungefikiria kwamba huyu angesimama na kunisaidia. Hauwezi ukawashinda hao, hauwezi ukashinda hiyo vita kama sio mwombaji. Lazima uombe. Nawaambia wanakwaya wengi sana, tunaona kwaya nyingi zinainuka vizuri, lakini mwisho wake wapi? Mwisho wake zinasambaratika. Kwaya yoyote isiyokuwa na maombi, kusambaratika ni jambo la kawaida. Tunaumia sana tunapoona kwamba tunakuwa na kwaya nzuri, baada ya miaka kadhaa zile kwaya nzuri ambazo tulikuwa nazo hazipo. Yaani hazipo, yanabaki tu majina, tulikuwa na kwaya fulani, lakini hazipo, zimeshakufa. Kuna watesi waliinuka wakaishambulia kwaya, wakaisambaratisha kwaya na ikasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maombi. Yaani hakuna namna, hakuna njia nzuri unaweza ukawashinda watesi wa kwako pasipo maombi. Yaani usalama wa kwako, ushindi wa kwako uko kwenye maombi. Andiko la pili, unaweza ukaangalia mfano wa Esther kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 4. Kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 4. Kwenye kitabu cha Esther sura ya 4, anza kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17. Maandiko yanasema basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Mstari wa 16, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya kama vile Esther alivyomwagiza. Ukienda kwenye sura ya 7, kwenye sura ya 7 utaona kwa mfano kwenye sura ya 7 mstari wa 6 tayari. Ngoja niseme hivi, wale ambao mnafunga bila kuomba, kufunga bila kuomba ni kushinda njaa, ni kufanya tu diet ya mwili. Mfungo wote ule lazima uambatane na maombi, kwa sababu wanaosoma sana Biblia wanaweza kukwambia tu Esther alifunga, hatuoni kama aliomba, alisema tu watu wafunge. Lakini kimsingi mfungo wowote ule unaambatana na maombi. Kuna watu hamuombi, wafikiria umefunga let's say masaa 24, alafu umeomba nusu saa tu, yaani nusu saa tu, na tena umeomba kichofu sana, nusu saa tu. Hatuzungumzii kuomba kwa namna hiyo kama tunakudharau, lakini hauoni kwamba umefunga, umefanya jambo kubwa sana, kwamba ulitakiwa wala uombe hata lisaa moja. Kwenye masaa 24 umeomba nusu saa, umejinyima kula masaa 24, alafu unaomba nusu saa tu, yani nusu kidogo, nusu saa tu. Hii haiji wala haikai vizuri. Sasa Biblia inasema Esther akasema watu wafunge siku 3, mchana na usiku, wasile kitu chochote kile, na yeye atafanya vile vile. Maana yake nini? Palikuwepo na mtesi ambaye anaitwa Hamani. Kuna watesi wengine ni watesi tu wa kawaida, lakini kuna watesi wengine Ni wauaji ambao wanatamani ndoa ife, wanatamani biashara ife, wanatamani huduma ife, wanatamani kazi unayoifanya iharibike, ife kabisa. Ni watesi wauaji. Kuna watesi wanaotesa tu, lakini kuna watesi ambao ni watesi wauaji. Huyu Hamani mtesaji, yeye alikuwa ni muuaji. Sasa Esther anapelekewa taarifa, akasema hapa inatakiwa tufunge na tuombe. Mimi nakwambia haujaelewa tu. Kuna namna ambavyo unateseka kwenye ndoa yako kwa sababu umeruhusu watesi wachukue nafasi kubwa. Kuna namna ambavyo unateseka kwenye huduma yako. Kuna namna ambavyo umeruhusu watesi wachukue nafasi kubwa kwenye huduma yako. Kwa nini? Maombi yakikosekana, watesi wanapata nafasi. Maombi yakipungua, watesi wanapata nafasi. Moja ya kitu ambacho kwenye maisha yako hakitakiwi kupungua ni maombi. Ni maombi. Omba, omba. Kuna watesi na wataabishaji wapo. Sasa ukisoma kisa hiki utaelewa kwamba Hamani muuaji alipanga vizuri plani ya kuwaua. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza unaona anatengeneza mpango wa kuwaua. Mpango wa kuwaua ilikuwa ni mwezi Januari. Wanapiga mwezi wa pili amna, mwezi wa tatu amna, mwezi wa nne inaenda kuangukia mwezi wa 12. Yaani mtu anakupangia, mtesi anakupangia tukio la kukuua Januari, anakaa kikao cha kukupangia siku ya wewe kuuawa, anapanga ufe mwezi wa 12. Kwa hiyo hapo unatembea unakutana naye, kumbe ameshakupangiaga tu lamani, anasema yeye siku zinasogea, siku zinasogea, atafika tu kwenye 18. Waswahili wanasema 18 ameziweka kwenye mwezi wa 12, anasubiria tu ujae kwenye mfumo. Unaenda naye anasubiria tu ujae kwenye mfumo, ujae kwenye, lakini unakutana naye, unazungumza naye. Sasa Esther anapewa taarifa kwamba tutaangamia, Wayahudi wote tutakufa. Anasema hatuwezi kushinda hapa bila kuomba, akili zetu haziwezi kushinda. Wewe fikiria, huyu ni malikia, lakini pamoja na nafasi yake ya umalikia haisaidii kitu. Napozungumza hivi jikague vizuri. Unajua wengine wanasema mimi nina kipawa ndani, nina huduma ndani. Hicho kipawa bila maombi, kuna kaburi liko mbele, kitakufa. Walikuwepo waimbaji wanaimba mpaka wanasema kwa kweli hapa Mungu ameshuka mzima mzima. Wako wapi leo? Hawapo. Yaani usijivunie sana kakipawa kako hako, bila maombi kaburi liko mbele na kuhusu. Yaani kuna watu wanatamaniki tu kabisa kwamba huyu aporomoke. Ni watesi, utaporomoka tu. Kweli una huduma, unahubiri, unaombea watu wanafunguka, bila maombi kuna kaburi mbele, utakufa tu. Kwa nini? Kwa sababu wako watesi ambao wanatamani kipawa kilicho ndani yako kife. Nasema ni mtesi na tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Sasa angalia nini kiliwavusha Esther na Wayahudi wote? Ni yale maombi walioomba. Ndio maana nakwambia maombi ni ya lazima kwenye maisha ya kwako. Jana tulijiweka wakfu kwa ajili ya maombi kwa sababu muda wetu umesogea. Natamani tupate hata dakika kadhaa za kuomba. Kila mmoja omba kwa nafasi yako. Kama uko kwenye huduma, omba kwa ajili ya huduma. Ndio. E Bwana, nipe neema ya kuomba. Nipe neema ya kuomba. Chochote kile kinachonizuia nisiombe inavyotakiwa, kiniachie, kiniachie, kiniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho ya uzito yanayonizuia nisiombe, toka, ondoka ndani yangu kwa damu ya Yesu. Toka, ondoka ndani yangu. Vifungo vya giza vinavyonizuia nisiombe kwa namna inavyotakiwa, toka, ondoka ndani yangu. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu iwe huru, roho yangu iwe huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana, nasimama mbele zako kwa ajili ya adui na Wa maisha yangu, ninaagiza jioni ya leo, mahali popote walipo wapigwe kwa damu ya Yesu. Adui na watesi wa maisha yangu wapigwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Adui na watesi wa afya yangu wapigwe kwa jina la Yesu. Adui na watesi wa ndoa yangu wapigwe kwa jina la Yesu. Adui na watesi wa huduma yangu wapigwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Adui na watesi wa uchumi wangu wapigwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaowajua na nisiowajua, maadamu ni watesi wa maisha yangu, wapigwe wote, wapigwe wote, waangamie wote, kama Amaleki walivyoangamia, na ndivyo adui zangu waangamie, waangamizwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kama Hamani alivyotundikwa kwenye mti mrefu, na ndivyo adui zangu waangamie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa dakika chache, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, nasimama mbele zako Bwana jioni hii ya leo kwa ajili ya watu hawa na kusanyiko hili, kwa damu ya Yesu Kristo, kila adui wa maisha yake e Bwana, ninamfyeka kwa upanga wa damu ya Yesu, ninamfyeka kwa upanga wa damu ya Yesu. Nasimama mbele zako e Bwana, kama Musa alivyosimama akainua mikono yake juu kwa ajili ya kuomba akiwa na fimbo yake mkononi mwake, nami nasimama mbele zako e Bwana kama kuhani na mtumishi wako, ninaomba kwa ajili ya maisha ya mtu huyu e Bwana, kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya biashara ya mtu huyu, ninaomba kwa ajili ya ndoa ya mtu huyu, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa mtu huyu, ninaomba kwa ajili ya huduma ya mtu huyu kwa damu ya Yesu, kwa kuwa e Bwana, wako watesi waliomwinukia, wako watesi waliomwinukia e Bwana, kama Amaleki walivyoangamia, na ndivyo jioni ya leo adui wa ndoa yake waangamie wote, adui wa huduma yake waangamie wote, adui wa biashara yake waangamie wote, adui wa afya yake waangamie wote kwa damu ya Yesu. Wale wanaomwijia kwa uchawi, kwa uganga, na waangamiza wote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, na waangamiza wote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nami naomba kwa ajili ya kanisa la Moravian, ushirika huo Igunga, wapo adui na watesi wa kanisa kama ambavyo Amaleki walivyoangamia, na ndivyo Bwana na waangamiza hao adui wa kanisa, na waangamiza hao adui wa kanisa, waangamie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Na waangamiza wote, na waangamiza wote, na waangamiza wote, na waangamiza wote adui na watesi wa kanisa kwa damu ya Yesu. Kama vile Amaleki walivyoanguka, na ndivyo hao adui waanguke kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, hapana mtu atakayesimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Adui mtesi aliyesimama mbele ya huduma, mbele ya kanisa, aanguke na kuangamia. Aliyesimama mbele ya ndoa, mbele ya biashara ya mtu huyu aanguke na kuangamia, maana imeandikwa katika Yoshua 1:5, hapana mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Yoyote yule aliyesimama kama mtesi wa ndoa, yoyote yule aliyesimama kama mtesi wa kanisa, na mwangamiza kwa upanga wa damu ya Yesu Kristo.